Kwamba tunapoingia mahali kama hapa na mahali pengine, sehemu kubwa tunahitaji nguvu ya Mungu ndio iweze kutuongoza. Ndani yake kunakuwa kuna hekima yake, lakini kunakuwa kuna ubunifu pamoja na vipaji vya kusikiliza watu. Shida kubwa ya mkoa wa Dar es Salaam, kila mmoja anaweza asipate nafasi ya kumkuta mkuu wa mkoa kwa sababu ya namna palivyo. Lakini wakati fulani Mungu anaweza kawaonyesha njia, basi ukakuta umekwisha tatua tatizo la mtu hata kama bado hajafika ofisini. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi yake katika nchi ya Tanzania. Na moja ya kazi pia ambayo anaifanya ni kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Yeye kwake kwa sasa hana hatia. Hatia kubwa ipo kwetu sisi viongozi wa chini ambao tumeteuliwa, ambao pindi fedha serikali inapokuja mara nyingi tunatamani tungechukua 10% katika fedha ya serikali, tunatamani tungeiba fedha ya serikali. Sasa mwisho wa siku ufanisi na utekelezaji wa miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia, lile lengo na azma linakuwa halifikiwi. Kwa moja kitu ambacho tunaomba rehema ya Mungu ni kutusaidia kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zipo hasa kwa baadhi yetu sisi kama viongozi ambao tunaleta uchu katika fedha ya umma na mwisho wa siku tunaikosesha haki kwa Watanzania kupata maendeleo ya kweli. Wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kaonesha dira kwamba sasa wizi umerudi, lakini wao wenyewe ndio wezi. Yaani anakwenda kuiba, afu asipokamatwa anasema wizi umerudi. Anakwenda kwenye rushwa, yeye mwenyewe asipokamatwa anasema rushwa imerudi. Testimony hiyo anayoifanya tu kwa sababu yeye hajakamatwa na amefanya hivyo, anasema rushwa imerudi. Kwa hiyo vinara wakubwa wanaozungumzia kuhusu kitu fulani kurudi ni wao wenyewe ndio watekelezaji wakubwa wa tabia hizo. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais amekushafanya kazi kubwa sana, na hata hivi muda sio mrefu tutapokea taarifa ya namna ambavyo miradi anayoiendeleza, lakini na mingine mipya anayoiibua anavyoifanya katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Na nitawaalika mara nitakapopokea barua rasmi muda sio mrefu. Mheshimiwa Rais pia anakusudia kuingiza ndege za abiria na ndege za mizigo. Sasa hii pia ni azma yake kubwa kwamba anapoingiza kama ndege za mizigo, basi maana yake anakusudia kwamba ndege zipate mizigo ya kupakia kuelekea nchi za watu. Nchi yetu ya Tanzania imenyonywa kwa miaka mingi.
Sana.
Mali zinalimwa Tanzania, mali zinazalishwa Tanzania, lakini zinakwenda kwa brand ya nchi zingine tu kwa sababu hatuna means ya kuweza kufikisha vitu huko nje. Lakini kama unaweza ukapata treni, ukapata ndege, ukapata nini ambacho kinatoa Tanzania kupeleka moja kwa moja kwenye nchi za wenzetu, maana yake unapata sub brand pamoja na kuiuza nchi kwa ujumla wake. Sasa haya ni bado ni maendeleo makubwa ambayo tunategemea kwamba Watanzania wasitumie muda wao kusabotage juhudi za rais. Sasa kwa nini viongozi wa dini? Viongozi wa dini, kwa mtu asiyekuwa muumini wa Mungu anaweza sielewe nguvu ya kiongozi wa dini. Taifa letu ni rahisi sana kuharibika kama hautaliweka mikononi mwa Mungu. Lakini pia hata Ukristo wenyewe, kwa Ukristo ni rahisi sana kupigana wenyewe. Mkristo MTAG anajiona yeye ni maarufu kuliko Mkristo Mkatoliki. Mkristo Mkatoliki anajiona yeye ni maarufu kuliko Mkristo MKKT. MKKT anajiona naye ni Mkristo msafi zaidi kuliko Msabato. Sasa inaweza kaingia dhambi ya kupigana sisi kwa sisi wa Kristo hata kabla tujaingia dhambi ya kupigana Mkristo na Muislamu au Mkristo na mtu mwingine. Kwa hiyo hii yote huwa inaweza kapelekea kukakosekana na stability ya nchi. Kwa hiyo political stability katika taifa inategemea sana nyenzo kubwa ya viongozi wa dini. Na Mheshimiwa Rais Samia amejitahidi sana kubalance imani zetu, kila mmoja anahudumu kwenye imani yake, lakini kikubwa anachokisisitiza ni maendeleo, ni umoja na kuzilinda tunu za taifa letu, kwamba kila mmoja afanye kazi zake, lakini heshima katika taifa iwepo. Lakini jambo jingine, viongozi wa dini huwa mnaweza pia mkawa mna michango yenu mikubwa ya kuweza kumshauri mkuu wa mkoa. Sasa mimi nimeona nitumie nafasi hii kufungua milango kwamba ninyi mnapokuwa mna jambo lolote ambalo mnadhani linaweza likatusaidia katika uongozi, Si tu uongozi wa upande wa serikali, lakini inawezekana pia hata kwenye uongozi wenu wenyewe mna mambo ambayo mnadhani kama kanisa linahitaji kufanya jambo katika kushirikiana na serikali. Maana yake mimi kama mkuu wa mkoa nafungua milango hiyo kwamba ni muda wote niwakaribisheni ili angalau basi tuweze kufanya kazi hiyo muhimu.